Inatokea nini mbingu zikifunguka? Inatokea nini mbingu zikifunguka? Kama umewahi kwenda kwenye jumba la kifalme, lile lango la kifalme, unatamani lango la ikulu lifunguke uone huko ndani kuna nini. Nataka kuona tu. Leo nimeenda ikulu, lazima nione lile lango likifunguka kuna nini kule. Sasa inatokea nini mbingu zikifunguka? Naomba tuende pamoja katika Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 15. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 15.
Neno la Mungu linasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Naye Elisha akaona, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake! Asimwone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani.
Okay, malizia.
Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga yale maji, yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele zake.
Pale ule mstari, naye Elisha akaona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka kule mwanzo Eliya alimwambia Elisha, ukiniona, ukiniona ninapochukuliwa, ulichoomba utafanya nini? Ulichoomba umefanyaje? Umepokea. Sasa hapa naye Elisha akaona, alipoona akalia. Hallelujah. When heaven open, when heaven open, mbingu zikifunguka, lazima upige kelele. Lazima upige kelele. Lazima ulie. Elisha akapiga kelele akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Yaani alifanya address kuonyesha kabisa, nimekuona, nimeliona, nimeona unatoka. Hallelujah. Nimeona, ulisema nikiona nimepokea. Nimeona, nimeona, nimeona. Nimeona mbingu zimefunguka. Nimeona wapanda farasi wa mafarasi ya moto. Nimeliona gari la moto na wapanda farasi wake. Bwana wangu nimemwona. Na kwa sababu nimeona, nimepokea. Mpe kelele Bwana Yesu katika jina la Yesu, alafu ukae. Alipewa maelekezo kama utaona. Kwa hiyo alipata furaha isiyo ya kawaida alipoona. Alipoona lile gari. Ha? Walikuwa wakiongea wawili wawili, wanatembea tap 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 tap. Alafu kutoka nyuma likaja gari la moto likawatenganisha. Elisha, you can't go with me with this car. Ha? Lakini neema aliyopata aliona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mbingu zikifunguliwa utaona yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. That's number one.
Mbingu zikifunguka, when heaven open, you receive the invisible. Elisha akaona farasi wa moto na gari la moto na akapiga kelele. Tayari kulikuwa na inspiration ya Roho Mtakatifu ndani mwake kwamba Eliya leo anaondoka. Anaondokaje sijui, atatolewaje, lakini ninachoamua kufanya ni kwamba niko sambamba naye. Tunatembea, tunapiga story, lakini tunako sambamba, sikuachii, sikuachii. Ukisoma hiyo story naanzia kule nyuma, wakafika hapa akamwambia wewe baki hapa maana leo Bwana anaondoka, Bwana amenituma kwenda mahali. Hapana, sikuachii, sikuachii, sikuachii. Sehemu ya kwanza, ya pili, akafika kwa wana wa nabii, wana wa nabii akamwambia we, hivi unajua bosi wako leo anaondoka? Najua, nyamazeni. Akaendelea, wakaendelea. Mbingu zikifunguka utayaona yale ambayo uliyatarajia. Mbingu zikifunguka utaona ushindi ulioutarajia, utapokea uponyaji. Ulikuwa na kiu ya uponyaji, ulikuwa na kiu ya upenyo fulani, utaona vitu vinatokea kwako kwa sababu mbingu zimefunguka. Haleluya! Utajiona mwenyewe kwamba Mungu mwenye nguvu yuko pamoja na wewe. Haleluya! Utaona future yako, utaona mbele yako. Wow! Kumbe Mungu ananipenda, eh? Amefungua mbingu, ninaona vitu visivyoonekana kwa macho. Katika Matendo sura ya 7 tunaona jinsi ambavyo Stefano alikuwa karibu na kupigwa na mawe pale, akapiga kelele, akapiga magoti, akasema naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amekaa upande wa kuume wa Mwenyezi. Ni pale mbingu zilifanyaje? Zilifunguka. Ilikuwa katikati ya kipindi kigumu sana cha Stefano katika mwili, lakini mbingu zilipofunguka alikuwa excited. Haleluya! Alipata kuchangamka, alipata nguvu. Na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume. Mwana wa Adamu alikuwa usually huwa amekaa. Stefano wakati alikuwa anafanya defense yake kujitetea mbele ya wazee kwa mahojiano makali na mateso mengi ambayo iliishia kwa ajili ya kupigwa na mawe, Yesu alishindwa kukaa mbinguni, alisimama na akamwambia, hebu fungua mbingu, huyu anatakiwa aone kwamba nimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Anatakiwa aone Stefano, fungua mbingu. Na Stefano akasema, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mwenyezi. Amesimama, usual amekaa. Lakini atakaaje wakati wa excitement moment ya shujaa huyu amesimama kuitetea imani? Ilibidi asimame. Haleluya. Mbingu zikifunguka utaanza kufurahi kwa sababu kuna vitu ulikuwa uelewi utaanza kuvielewa. Mbingu zikifunguka utaona utimilivu wa maono wa kilio ya vitu ambavyo ulivitamani. Mungu atafungua mbingu na kuna kitu kitatimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Elisha alipoliona lile gari la moto alipiga kelele. Elisha akaona akalia. Utapiga kelele kwa sababu utukufu wa ushindi Bwana ameufungua, ameukamilisha mbele yako. Unapoomba kitu kwa Mungu, jione kama umekimiliki. Haleluya. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mungu anahitaji watu wa imani wanaojiona miaka 5 nitakuwa wapi, miaka 10 nitakuwa wapi, nitakuwa vipi, what is my future? Hujioni wewe unapotelea hapo ulipo. Unaweza ukawa uko maskini sasa hivi, lakini usijione unakufa maskini. That's a big problem. Kuwa maskini sasa hivi is not a problem, lakini unamwambia this is just a transition, I'm going somewhere. Hallelujah. Kwenye hii changamoto siko kwa ajili ya kukaa, ninapita, naenda viwango vingine. Hallelujah. See yourself you are going somewhere. Jione mwenyewe unaenda viwango vingine hapo ulipo. Haijalishi umepata marks ngapi, ha? Haijalishi walimu wanasemaje. See yourself, jione vile Mungu anakuona. You are more than, wewe ni zaidi ya washindi. Hallelujah. Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka 15.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema na Abrahamu baada ya kutengana na Lutu. Katika sura ya 12 Mungu alipomwita Ibrahimu hakumwambia toke na Lutu, hakumwambia toke na ndugu yake, alimwambia wewe toka kwa watu wako na ndugu zako na nchi yako uende kwa nchi nitakayokuelekeza. Sasa yeye akatoka na Lutu. Sasa tunaona baada ya kuwatenganisha, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua macho yako sasa. Utakapotengana na vitu ambavyo Mungu hataki usafiri navyo kwenye hii safari, Bwana anakuambia inua macho yako sasa. Kuna vitu havipaswi kwenda katika safari yako, you have to drop them. Kuna vitu lazima uvidrop, lazima uvidrop. Kuna watu inabidi wa drop. Umeingia katika safari ya mbinguni, kuna marafiki ambao you cannot travel with them in this journey. They are pulling you back. Na utakapotengana nao, Bwana anasema inua macho yako sasa utazame. Haleluya. Inua macho yako utazame kutoka pale ulipo, upande wa kaskazini na upande wa kusini, mashariki na magharibi. Hii yote ni yako. The land is yours. Hivi vyote ni vya kwako. Usikubali kukaa pale ulipo. Ukikaa pale ulipo hutaona kule Bwana anataka uone. Lazima upanue maono yako. Haleluya. Lazima upanue maono yako, lazima upanue uwezo wako, lazima uone kwamba I'm not limited. Yaani mimi sijafungiwa ukomo, sijafungiwa boxi. Bwana anataka nifunguke, nipanuke, niende zaidi ya hapa nilipo, zaidi ya hii capability nilionayo. Yes, unaweza ukawa umesoma, unaweza ukawa, yes, umeweza kuwa na kibanda cha chips, umeweza kutengeneza nini, umeweza kuwa na 1 2 3, lakini Bwana anasema there is more. Kuna zaidi ya hapo. Haleluya. Kuna zaidi ya hapo. Usikubali ukatishwe tamaa na hatua yoyote na mtu yeyote katika jina la Yesu. Never give up. Usikubali kudumazwa. Mtu akuweke mahala ambia wewe unafikiri utatoka hapo. Bwana aliyeniumba, Bwana aliyeniita, I'm going to another level. Ninaenda sehemu, naenda katika viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda, natoka. Mungu wetu si wa limitation. Mungu wetu ni wa progress. Mungu wetu ni wa kukua, ni kupanuka. Panua wigo wako, panua wigo wako. Usikubali kukaa pale ukadumaa, usikubali kudumazwa. Ha? Yaani mtu anakukwaza pale alafu anasema yani jamani mimi ningekuwa mbali. You have the mighty God. Una Mungu ambaye anatengeneza pale pote palipoharibika. Anakupeleka viwango vingine. Anabadilisha kilicho bomoka bomoka na kitengeneza, anakutoa. You speak to your situation. I'm not here to die. I'm going to another level. Hallelujah. Siko hapa. Nitatoka hii sehemu na ninaenda viwango vingine. Hallelujah. Usikubali kukaa pale ulipo. Go to another level. Siku moja tena Abraham, Mungu akamtoa. Akamtoa usiku, akamwambia Ibrahimu, hebu toka nje. They were friend. Yaani anatokea akamwambia Ibrahimu, toka nje. Akatoka. Hebu angalia juu. Angalia. Unaona nini? Naona nyota. Hebu nisaidie kuzihesabu. Bwana, siwezi kuhesabu, ni nyingi mno. Basi uzao wako utakuwa kama hizo nyota ambazo huwezi kuzihesabu. Uzao wako utakuwa kama hizo nyota ambazo huwezi kuzihesabu. Wakati huo hana mtoto hata mmoja. Mungu anatengeneza kutoka patupu. Na huyo Mungu ndio Mungu wako. Haleluya. Na huyo Mungu ndio Mungu wako. Na huyo Mungu ndio Mungu wako. Kama wewe ni tasa jioni unabeba watoto kushoto na kulia na mgongoni. Hallelujah. See yourself, you have a baby on the left, on the right and at the back. Hallelujah.
See yourself, you are a blessed mama, you are a blessed sister. Hallelujah. Jione wewe ni tajiri, usijione wewe ni maskini. Kama ni maskini unapita kwenye umaskini, lakini unaenda viwango vingine. There is another level. Unapita tu ule umaskini, unapita tu kama njia na unaondoka ule, haukai na wewe. Eh? Mafanikio, kustawi kuko mbele yako. Hallelujah. Prosperity belongs to you. Jione kama Daudi. Daudi alipotumwa na baba yake kwenda kuangalia vita, kuangalia ndugu zake walikuwa vitani. Ghafla alipofika pale akipeleka vitu, yule jamaa Goliath akajitokeza, akapiga kelele matusi yake pale, akaongea maneno ya ovyo. Bahati mbaya neno la Mungu linasema na Daudi akayasikia. Wewe unaposikia mambo mabaya, maneno ya kukatisha tamaa, una react vipi? Unanena nini? That is very very important. Unaposikia hayo tunakutana nayo, lakini una respond vipi? Kila changamoto inayokuja ipeleke, uionyeshe kwa Mungu mwenye uweza. Haleluya. Daudi alipoyasikia yale maneno akakasirika. Huyu anasubutuje? Anasubutuje kulitukana jeshi la Bwana? Anasubutuje kuongea haya maneno ya hovyo hovyo? Alafu akaanza kuuliza maswali. Hivi atapewa nini huyo mtu atakayeliua hili jamaa? Kwa maana nyingine, Daudi alimwona Goliathi ameshakufa, ameshamuua. Lakini kabla sijamuua, hebu nipeni basi ofa. Nipeni basi ofa. Nini? Nitapewa nini? Kwa sababu huyu jamaa habari ya kufa hiyo ile ofa imeshaisha hilo. Watu wakasikia, huyu mtoto anaongea nini? Kama mlivyosikia hivyo hivyo ndio nimeongea. Tayari Daudi alimwona Goliathi ameshakufa pamoja na CV zake. Wakaendelea kumpa ma CV yake, bwana ili jamaa lina uzoefu na hivi hivi, lakini that never shaken David. Hallelujah. Kwa sababu alikuwa anamwangalia the unique mighty powerful God. Alimwangalia Mungu wake aliye pamoja naye. He's so massive, mighty, na yuko pamoja naye. Hallelujah. Unapoelewa waziwazi kwamba wewe ni mwana wa Mungu mwenye nguvu anayekupenda na unatembea naye, you are never shaken. Hukai katika kinyonge tena. Hallelujah. Usikae na unyonge, wewe ni viwango vingine. Hallelujah. Mungu wako ni viwango vingine. Hallelujah. He's awesome God. He's a mighty God. He's a powerful God. Awesome God. Oh, omnipresent. Yuko kila mahali, ni mwenye nguvu, anafahamu yote, anaelewa yote, na huyo ndio Mungu wako. Hallelujah. Usikae kinyonge kwa sababu wewe, you belong to the Almighty God. Wewe ni mtoto wa Mungu mwenye nguvu. Sasa kwenye stendi hiyo ndio Daudi alikaa. Mimi sio mtu wa kutishwa tishwa na jamaa lenye mita 2.5. Hata kama ungekuwa mita 10, you are finished. Mungu wangu ni viwango vingine. Na alipokuwa anaenda kupigana, unaweza ukaenda ukasoma mwenyewe ukasema kwamba leo hii Mungu wangu anakuweka mikononi mwangu. Aliondoa vita kwake Daudi akaipeleka mikononi mwa Mungu. Leo hii Mungu wangu atakuweka mikononi mwangu. So, sasa wewe Goliath unashindana na Mungu, wewe utashinda wewe? Huwezi kwenda popote kwa sababu vita sio ya kwangu, ni vita ya wewe na Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The battles belongs to the Lord. Na tunasemaje kwa habari ya Yusufu? Yusufu alipotupa lile shimo la maji ambalo lilikuwa likavu, hakujiona kwamba naenda kufa kwenye hili shimo. Alikuwa nazo ndoto zake zilikuwa live. Hallelujah. Ndoto zake zilikuwa pale pale. He was smiling in the pit. Alikuwa bado anatabasamu kule kwenye shimo. Hawakujua kwamba kumbe wamemweka kwenye shimo sahihi. Watu watakutupa kwenye shimo, lakini unatakiwa utupwe kwenye shimo sahihi. Wewe unatupa kwenye shimo gani? Katika maombi yako, let them throw you in the right pit. Walimtupa kwenye shimo sahihi ambalo liko kwenye njia kuu ambapo wafanya biashara wa maana wanapita. Haleluya. Wafanya biashara wa maana walipokuwa wanapita, akina Yuda na wenzao akasema, "Hey, tunapata nini bwana? Hebu tukauze haka tupate fedha." Wakakauza, wakamtoa kwenye shimo, wakamuuza. Na alipompeleka Egypt, akauzwa kwenye soko sahihi. Haleluya. Ukipelekwa, ukiuzwa, uuzwe kwenye soko sahihi.
Akauzwa kwenye soko sahihi, na katika lile soko sahihi wewe kuna Mlimani City, kuna Kariakoo, kuna Tandika. We bidhaa zako zinaenda wapi? Hakupelekwa sijui wapi wapi, Karume wapi. No, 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 no. Alipelekwa Mlimani City wakati ule ambako watu wa maana wanaenda kutafuta watumwa. Watu wa maana akina Potifa, wafanyakazi wa ikulu ndio walienda kutafuta mtumwa pale. Akanunuliwa na mtu wa maana. Haleluya. Wewe ni mtu wa special. Hautupitupi ovyo ovyo. Everywhere you go is special. Everywhere you go is special. Kama ni gereza, gereza sahihi. Kama ni soko, soko sahihi. Kila kitu chako unaenda na kibali na uwepo wa Bwana. Alipokuwa kwa Potifa, Potifa akabarikiwa, kila kitu kikastawi. Potifa akafikiri kwamba hey, sasa maisha ndio haya. Nina kijana ambaye ni mtumwa, nimemnunua. Hakujua kwamba Yusufu alikuwa hamalizii ndoto zake pale. The journey continue. Hallelujah. Akatupwa kwenye gereza. Gereza sahihi. Uwe. Gereza sahihi. There are so many prisons. Lakini kuna magereza sahihi. Kuna Keko, kuna Segerea na kadhalika na kadhalika. Yeye akawekwa kwenye gereza sahihi ambako wafungwa wa ikulu wanapelekwa pale. Kumbuka kwamba the journey is to the throne. Anaendelea kusogea lakini kupitia magereza, kupitia houseboy, kupitia the PT, soko, houseboy, then to the prison. Lakini kwenye gereza sahihi, kutoka kwenye gereza sahihi to the throne. Hallelujah. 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 Alipokuwa kwenye gereza hakujiona kwamba mimi nitafia gerezani. Akawaambia wale wafungwa ambao walikuwa wametoka wamefungwa ikulu, akamwambia mmoja wao, mambo yako yatakapokuwa salama karudi kwenye ofisi yako, usinisahau hapa. Nahitaji kutoka hapa. Muda wa kukaa kwangu hapa umeisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile aliyoitwa mara ya kwanza, ali sign off, no reverse gear to the prison. Hallelujah. Unapotoka kwenye sehemu za changamoto, usiweke mguu nyuma, unaangalia hivi. Yusufu akaenda akamtafasiria Farao. Alipomaliza kumtafasiria Farao akamwambiaje? Mfalme, hapa unahitaji mtu mwenye hekima atakayesimamia mambo haya, ambaye atahakikisha wakati wa vyakula vingi, vyakula vinatunzwa ambavyo vitabeba kipindi kirefu cha njaa. Fanya uamuzi wa kweli, umpate mtu sahihi. Anajipigia debe mwenyewe. Ukienda mahali jipigie debe. Yusufu akajipigia debe, mfalme akapiga kelele, jamani, tupate wapi mtu mwenye hekima na roho ya Mungu iko ndani mwake kama huyu? Alikuwa anahakikisha no way back to the prison. Nimetoka, nimetoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zikifunguka, songa mbele. Miliki baraka ambayo iko mbele yako katika jina la Yesu. Miliki baraka na ushindi ambao uko mbele yako katika jina la Yesu. Jione kwamba wewe unatoka kiwango fulani kwenda kiwango kingine katika jina la Yesu. See yourself you excel into another level. Jione kama Yusufu alipojiona. Hakujiona anafia kwenye shimo. Hakujiona anaishia kwenye soko la watumwa. Hakujiona anaishia kwa Potifa. Hakujiona anaishia gerezani. Alijiona safari yangu lazima nifike ikulu kwa ajili ya kuitawala ile nchi ya kigeni. Hallelujah. See yourself you are going to another level. See yourself you are going to the throne. Ili utukufu wa Bwana ukapate kuinuliwa. When heaven is open, mbingu zikifunguka, tembea na utukufu wa Bwana ambapo Bwana amekukusudia. Haleluya.